Tunaomba na kuamini. Amen. Nataka nifundishe kuhusu mipaka. Mipaka. Tafundisha kwa ufupi kidogo, alafu tutaweza kuenenda neno la Mungu kwa maombi ya ukombozi na mahitaji mbalimbali. Na pia zaidi ya hivyo ni kwamba kuna kitu nilikuwa nimesahau. Nilitangaza kwamba nitakuja kuwa na ibada ya nyota, kufunguliwa nyota, kuregeshewa nyota na kupewa neema ya nyota, yaani kupewa nyota. Bwana asifiwe. Tarehe 17 mwezi wa 11 nitakuja fanya hiyo ibada. Kwa hivyo nafikiri kulikuwa na kitabu hapa nimekuwa natamani kitembeze kule. Tutafanya kama vile tulifanya ibada ya nyota, ya nani, ya kuvunja uchawi wa nyungu. Kwa hivyo mtaandika majina hapo. Asifiwe Yesu. Ikiwa unataka andika jina. Next week tutapeana hizo bahasha, lakini mtaandika majina. Nafikiri kama unajua kusoma pale mahali nimeweka hiyo, kuna mahali hapo utaandika, kuna jina na ombi kati ya tatu. Na kama hujui, pengine uliibiwa nyota hujui, ama pengine huna nyota hujui, ama pengine yako imefungwa hujui, acha tu wazi, usiandike chochote. Roho wa Mungu atakuchagulia. Bwana asifiwe. Ile siku utakapozama kwa maombi hapa, msako ukifanywa, watajulikana kwako kama ulifungwa, uliibiwa ama imefungwa. Bwana asifiwe. Si ni amina hiyo? Ama hamhitaji ibada? Alafu jana usiku nilisema kwamba baada ya hiyo ibada, si kuna watu hawaamini kwamba kufungwa nyota, kuna kuibiwa nyota na kuna kubadilishiwa nyota. Kuna watu hawaamini hayo mambo. Lakini nasema hivi, ngoja baada ya ibada utaona. Kuna watu utaona wanaishi vizuri sahihi, lakini baada ya ibada utaona maisha yao yameshuka chini. Ndio utajua kwamba alikuwa anaishi nyota yako. Bwana asifiwe. Si hata leo tangu tuvunje uchawi wa nyungu, kuna watu nawaona wakiteseka. Kuna mambo uliyaona yalifanyika kwa maisha yako. Hata hiyo ya nyota pia nayo, ikiwa ilifungwa itaachiliwa hapa hapa, ikiwa waliiba itaregeshwa hapa hapa. Na ukiwa hukujaliwa na nyota, kama lile pepo limoja lilisema hapa kwamba mimi watoto wangu hawana nyota wote, kwa hivyo niliamua nifunge watoto wa huyu mtu ili wasisome wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama hukujaliwa nayo, Yesu atakupatia nyota. Bwana asifiwe. Nyota zinatoka kwa Yesu, atakupea, na maana tutaomba hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo maombi itaanza tarehe 10 ndio tutaanza maombi. Kwa hivyo nitakuja pia na mwongozo wa maombi, alafu tungojee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama hapa hakushuhudia shuhuda. Bwana asifiwe. Yule kule mwisho kabisa huko. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hukushuhudia ule ushuhuda wa juzi? Ama mimi ndo nilishuhudia? Amen. Bwana asifiwe. Juzi Jumapili wakati watu wakiendelea na sifa, ilikuwa ni sifa ile. Ilikuwa ni sifa. Wakati ilikuwa ni shuhuda hapa. Ilikuwa ni wakati wa ushuhuda, nikatoka nje. Nilikuwa naenda kumwombea ndugu yake yule mama ambaye alikuwa kwa hospitali. Alikuwa kwa hospitali hapati choo zote mbili, na akawa ako hali mahututi. Akampigia simu yule dada yake akamwambia njoo tena ufanye haraka kwa sababu ukichelewa, ukija ukinipata siko tutaonana. Bwana asifiwe. Alikuwa na masiku kadhaa hapati choo zote. Sasa ikawa akamuita naye akaniita pale nje, akamwambia wacha tuombe Mungu. Tukaomba, alafu nikamwombea maji, nikamwambia nenda, ukifika nipigie simu alafu nitamuombea. Alienda pale akafanikiwa kumuona, naye kweli alikuwa hali mbaya kama vile aliniambia. Huyo bwana alikuwa hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ile jioni alikuwa ametolewa hospitali. Alikuwa ametolewa hospitali maana hali ilikuwa kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alifaulu kunipigia simu usiku saa 2:11 nafikiri.
Ndio alinipigia simu akaniambia, sasa huyu hapa umuombee. Na hapo alikuwa anaangaliwa kama itakuwa ataweza kuamka. Kesho yake atafutiwe namna nyingine ya pili ya kupelekwa hospitali nyingine. Nikamwombea pale kwa simu, kamaliza. Kamwambia mzee, jitayarishe, nenda kakae karibu na mlango wa chooni, maana choo ishafunguliwa. Bwana asifiwe. Akasema nitashukuru. Hata sauti ilikuwa haitoki vizuri. Kamwambia hii ishatendeka, jitayarishe kwenda chooni. Zote mbili zitatoka tu. Maana nilimwambia Mungu, chakula kilikuwa tunakula kile kisafi kiende mwilini, kile cha kwenda chooni kiende chooni. Huu mwili ulitengeneza kila sehemu na kazi yake. Nikamwambia Mungu, naamrisha choo itoke, zote mbili zitoke. Na nikamwambia jitayarishe. Ilikuwa saa 2 hivi. Yule mzee alisubiri subiri, akasubiri subiri. Mami pale akamwambia, si umeombewa? Tulia. Na huyu mzee alikuwa hapendi wachungaji, maana amewahi ombewa kwa muda akiwa mgonjwa hajawahi pona. Alikuwa hataki kusikia mambo na mapasta. Lakini ilipofika saa 4 alibisha chooni. Alibisha kabisa mpaka asubuhi kwenda chooni. Bwana asifiwe. Alifunguka saa hiyo hiyo. Alienda chooni mpaka mwisho akafunguka, akasema yeye. Akamuuliza yule dada, akamuuliza ni pastor wapi huyu? Nataka nimuone tu kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa ukitaka anaweza kupeleka. Akasema kabla mimi niende, chukua huyu mke wangu nenda naye akaombewe na huyo pastor. Umekuja naye? Hebu inua mikono, pigia Yesu makofi. Kumbe Bwana asifiwe. Mbona vile Yesu ni mzuri? Sasa mami mzee anaendelea. Ako sawa? Piga Yesu makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu hapa? Unaona Mungu hapa? Bwana asifiwe. Mami, sasa hiyo ilikuwa ni safari ya bwanako amefunguliwa aingie kanisani. Kwa hivyo akapeana mke wake aje na yeye nimwombee. Mami, nitakuombea hapa hapa. Ile ulinisikia kwa simu, sasa niko hapa nitakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu wetu ni mzuri. Na kuna ile ibada ya kuvunja uchawi wa nyungu ambayo nilifanya, ile ya pili ambayo nilifanya kwa familia moja hapa ya pale Mtwapa. Sitaki nipataje maana ya clip naiweka kwa YouTube baadaye. Lakini sio ngapi wanajua ile ibada ya kuvunja uchawi wa nyungu nilifanya Jumamosi hapa. Kuna wengi walikuwa hapa. Na yule mama alikuwa na watoto wake ambao walikuwa nje, lakini wakafungwa kule nje njia zao zote, wakakaa miaka hawana kazi kule nje. Kurudi huku hawezi rudi maana hawana kazi. Lakini mwishowe wakafanikiwa kurudi huku waje wakae kabisa. Bwana asifiwe. Lakini mwishowe alipokuja kwenye ile ibada ya kuvunja uchawi wa nyungu ile yetu ya kwanza, huyo mama alikuwa hapo hapo. Alipoona akasema, na mimi nataka nje nivunje yangu na familia yangu. Sasa tukaja tukavunja hapa. Tulipokuja tukavunja hapa, yule mama juzi amenitafuta akamfuata mama yenu, anasema namtaka yule mtumishi nije nishuhudie. Watoto wake wamerudishwa kule juzi, mpaka fare ya ndege wamelipiwa. Yaani wamelala hapo akiwa hana habari, ameamkia safari ya kwenda nje. Tena pale mahali kwenye alifutwa kazi amerudishwa huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna safari ya nje, mlango ulifunguliwa na Sabrina kutoka kitambo, inakusubiri wewe uenende. Bwana Yesu asifiwe. Haina kizuizi. Ingefungwa ile ya yule mwingine ya kwanza, ingekuwa tata kuenda, lakini madamu ilifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anayengojewa ni wewe. Mwambie mwenzako wewe ndo unasubiriwa. Mwambie tena wewe ndo unasubiriwa. Tafuta passport. Malizia kumwambia umekanyaga lift hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena umekanyaga lift hapa. Wakati ukijisahau tu utajipata umefikishwa kule waenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana lift ni ya ajabu, wakati inaondoka ndo utaisikia, lakini ikienda huna habari. Sasa ndo wakati wote utajisahau tu, ushtukizie ndo umefikishwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nasikia raha nikisikia hizo shuhuda. Maana huwa naomba ni Mungu atende zile shuhuda.
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niongee kuhusu mipaka. Kwa kila hatua nikiendeleza kuongea kuhusu neno hili mipaka. Mipaka, unaona kwamba ina maana nyingi. Kila mwanadamu ana mipaka ya maisha yake hapa duniani. Mipaka ya kutembea, mipaka ya kazi, ana mipaka ya kufanikiwa, ana mipaka ya ndoa, ana mipaka ya kizazi, ana mipaka ya huduma, ana mipaka ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana mipaka. Na mipaka ya mtu kwanza, mipaka ya mtu kwanza ya kimaisha. Mipaka ya mtu kimaisha sana sana unaona inatokana na kwao. Mara nyingi watu tunasema mbona nang'ang'ana na sifanikiwi, nang'ang'ana na sifanikiwi, nang'ang'ana na sifanikiwi, narudishwa nyuma. Kile kimekuzuia ni nini? Usiende ng'ambo nyingine. Kuna mipaka hapo imekuzuia usiende. Bwana Yesu asifiwe. Na mipaka sana sana huwa inaanza kutokana na kwao, kwa kuzaliwa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Inatokana na kwao alikozaliwa mtu, mipaka. Kwa nini nasema inatokana na kwao ambako mtu amezaliwa hii mipaka? Nataka tuende pole pole, lakini kwa ufupi nikufunze kitu kuhusu hii mipaka. Kuna neno ambalo Yesu alilisema kwenye kitabu cha Mathayo 10:24 mpaka 25. Mathayo 10:24 na 25. Alisema mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Maneno yanasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake, na vile vile mtumwa hampiti bwana wake. Na anasema yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Hapo ndipo nimepata neno mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu ni mtu ambaye anakuzalisha kitu ambacho haukuwa nacho. Hivyo huyu mwalimu anafananishwa na mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi wako anakuzaa dunia ambayo haujawahi ona, ndio unaiona kupitia kwake. Sasa maandiko yanasema yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Mwalimu amebeba mengi. Ndipo hapo nimepata neno mipaka. Yaani huwezi enda zaidi ya mwalimu wako. Naongea kuhusu nini? Mipaka. Huwezi enda zaidi ya mwalimu wako. Maandiko yanasema hivyo, yamtosha mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Inamtosha awe kama mwalimu wake. Ikiwa mwalimu hana ndoa, inamtosha awe kama mwalimu wa, asivuke hapo kwenye mwalimu alifikia. Ikiwa mwalimu hakupata kazi, yamtosha awe kama mwalimu wake. Unanipata vizuri? Ikiwa mwalimu hakupata kazi kubwa, kuna kazi na kazi kubwa, yamtosha mwanafunzi awe kama mwalimu wake. Hapo ndipo nimepata neno mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ikiwa wale watu hapa mbele anasema ikiwa wamemuita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio nyumbani mwake? Hapo akalengesha sana kwa nyumbani, kwamba mipaka sana sana unapata maisha ya mtu inabebwa na shina. Kitabu cha Warumi 11:18 inasema ya kwamba tusijisifu ya kwamba sisi ndio tunalibeba lile shina, bali ni shina ndilo linatuchukua sisi. Shina ni family tree ama kizazi, koo. Na maandiko yamesema yamtosha mwanafunzi. Mimi na wewe tumezaliwa Baba zetu ndio walimu wetu, sisi tu wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba ikiwa tumezaliwa sisi, inatutosha kuwa na mapito yale ambayo wazazi wetu walipitia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna watu wanateseka kwa sababu hawajajua nini kinawatesa, lakini kitu kikubwa kinachotesa mtu kwanza ni mipaka ya kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Mipaka ya kwao kwa mji wa mtu ndiyo ambayo katika asilimia ya mateso, 100% ya mtu ambayo anapitia, 80% mtu huteswa na mipaka ya kwao: kazi, elimu, ndoa, biashara, afya, kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na mipaka ya kwao. Kwenda nje ya Kenya inategemea na mipaka ya kwao. Leo hii unaona kwamba kuthibitisha maneno haya ni kwamba ushawaiona wakati ukitaka kupiga hatua kufanya jambo lingine kunakuwa na pingamizi zaidi. Ushawaiona hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka sahii una nyumba, ukitaka kujenga nyumba tu plani zinavurugika zote, unang'ang'ana kwa sababu kuna kitu kinakuzuia. Ushawahi jiuliza ni kwa nini unataka kupiga hatua nyingine haiendi? Kwa sababu kuna msemo unasema kila anga ina watu wao, kila bahari ina wenyewe. Ushasikia msemo? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa Masai kuna uzao, kuna ukoo, wale wazee wanajua ile ya kimila ya kikwao, si ndio? Ukienda kwa Jaluo wanajua kile kikwao. Sasa hata kabila kuna mipaka yake. Nikupatie jambo lingine hapa. Unaona hata hawa wana siasa hawa, nakupatia ufunuo ambao nilipata kidogo. Akitaka kuwa kiongozi kwenye eneo la kwao, mpaka ataita wazee wa eneo la kwao. Ushaisikia hiyo? Ushaisikia hiyo? Mpaka ataita wazee wa kwao, awaongeleshe, wajulishe, na wale wazee watamuelezea kile cha kufanya. Hapo ndipo watu inamia mizimu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akaamriwa kutawala, kwa sababu hata makabila pia nao kuna mipaka yake. Naongea kuhusu nini? Mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3 na wa 6 tunaongea kuhusu mipaka, na maisha ya mwanadamu imebebwa na mipaka ya kwao. Na Mungu alisemaje kuhusu kwetu sisi nyumbani? Kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 20 kuhusu kwetu, mipaka ya kwetu ambayo ni ile mipaka ya wazazi. Kutoka 20:3 mpaka 6. Usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Huyu ni Mungu anasema ya kwamba Mungu hupatiliza wana maovu ya baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo unapata ikiwa mzazi alienda kuinamia mizimu, unakuja unapata kwamba ile mizimu, hata si nimetoa pepo hapa, amesema kwamba huyu alikuja kwa mganga kutaka mtoto. Sasa hii ameshika ujauzito, yule mtoto mwenye alipata ni hata ni mkubwa sasa. Lakini sasa kwa sababu ana ujauzito mwingine wamekuja, maana wanasema tulimpa mtoto sasa anajidai maana ameshika ujauzito. Sasa tumekuja kumchukua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maovu haya ambayo huwa wazazi wanafanya, huwa Mungu anapatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha tatu. Kwa mfano mzee aliteleza akaoa mpango wa kando, unakuja unaona kwamba hiyo dhambi Mungu anapatiliza kizazi cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu. Hapo ndipo nimepata kuhusu neno nini? Mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unaona mtu anang'ang'ana kuolewa haolewi, kwa sababu hilo pito kilichunguza, aidha lilipitia mzazi, baba ama mama, ama somo yake mwenye alipewa lile jina. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu hupatiliza ule uovu. Unaweza kuona mtu anang'ang'ana kwenda nje haendi. Kwa sababu gani?
Chunguza kule kwenu na kupatia tu ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza mtu ambaye babake aliwahi safiri kwenda nje, alafu chunguza mtu ambaye babake wala mamake hawakusafiri kwenda nje, alafu anataka kwenda nje. Chunguza vile wanang'ang'ana. Na nani ashawahi pata ufunuo kwa watu kama hakuna? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye wazazi wake walisafiri wakaenda kufanya kazi nje, alafu mtoto wake aje naye atake kwenda nje, ile process yake ya kwenda nje venye huwa inakuwa. Na yule ambaye wazazi wake hawakuwahi safiri kwenda nje, alafu mtoto wake naye anataka kusafiri kwenda nje, ile process yao hawa watu wawili, kuna mmoja huwa anakuwa na pingamizi karibu zote. Ni yupi kati ya hawa wawili? Ni yule ambaye hawajawahi enda nje ndiye ambaye inakuwa na pingamizi. Kwa sababu gani? Mipaka ya wazazi wake haikuwahi vuka hapo. Sasa wanapopanga, roho zinainuka zinasema, unaenda wapi? Wanadai madai yale ambayo walizuia mzazi, wanakuja wanakuzuia na wewe. Niliwahi ombea msichana hapa ambaye mamake alitaka kusafiri kwenda nje, akazuiliwa kwa sababu alishikwa na ugonjwa wa tumbo, akapewa dawa akameza mpaka mwisho, hakuwahi safiri. Nikiongea hivi mnamjua wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alipokuwa mtu mkubwa sasa akapanga kusafiri, akapata passport akamaliza. Sasa bado kusafiri. Alipoenda kwa medical akapimwa, akaambiwa ana ugonjwa ule ule ambao mamake alikuwa nao wa tumbo pia na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona vile ambavyo unazuiliwa angani kwa sababu aidha wazazi hawakufika hapo. Na pia unaweza kuzuiliwa angani na mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi akishaona unataka kuvuka mipaka, hasa ikiwa watoto wake hawakufika hapo, alafu na wewe unataka kupita hapo, hapo ndo wachawi waanza kuroga mtu. Juzi Jumapili nikawa naombea pepo hapa, akawa anasema kwamba mimi watoto wangu hawakusoma. Mliwahi sikia hiyo? Watoto wangu hawakusoma, kwa hivyo huyu watoto wake wamesoma, nimeamua kuwafunga wote, hata mmoja yuko hapo nyumbani eti anataka kufanya mtihani. Nimemsimamisha mwezi mzima hatafanya mtihani kwa hapo. Si mlisikia vizuri hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha neno hili tena, nitakupatia suluhisho, maana leo nitaomba kufunguliwa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaona kwamba pasipo mtu kufunguliwa mipaka inakuwa shida kwenda katika ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Zile roho ambazo utakutana nazo ni roho ambazo zilizuia mzazi, zitakuzuia angani. Wapendwa, huu ulimwengu tutazame kiroho, hauko vile tunavyotazama leo, hauko vile unavyoangalia na macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mzazi alikuwa na ugonjwa wa TB ama pressure ama HIV, unakuja unapata kwamba huyu mtu kama alikuwa na ugonjwa, bila shaka alikuwa na mipaka ya afya. Njoo uchunguze kizazi chake, utapata pia na wao hawavuki hapo kwenye mipaka ya afya, wanapata magonjwa pia na wao wanarithishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu kimoja hapa ambacho kinaongea bado kuhusu mipaka, kitabu cha Zekaria, vile mipaka ilitawala kwa Biblia. Kitabu cha Zekaria mlango wa kwanza mstari wa 16 mpaka wa 21. Maandiko inasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kwamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu. Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni na atauchagua Yerusalemu tena. Nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Mtu mmoja alikuwa anaonyeshwa miji ambayo ilikuwa imetawaliwa na pembe, hakuna mtu anayeweza kuinuka hata mmoja. Na alionyeshwa haya wakati alipozama katika maombi kwa ajili ya hii miji. Malaika wa Mungu akamwonyesha, akaonyeshwa, akaambiwa hizi ndizo pembe nne ambazo ziko. Akauliza, ni nini hizi? Akaambiwa hizi ndizo zimezuia hawa watu ya kwamba hakuna hata mmoja anaweza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa lakini hawa wafua chuma wamekuja kuzifukuza, maana Mungu alikuwa amejibu ya kwamba ana urehemu Yerusalemu na mji wake utajengwa. Hii ni miji ambayo ilikuwa imetawaliwa na mipaka, hakuna mipaka ya kuinuka. Kama vile leo unapata kwa familia, kumezaliwa familia watoto, mama amezaa watoto karibu 7 ama 4, lakini wote hakuna hata mmoja mwenye ana kazi ya kueleweka. Wote wameinuliwa ni pembe, hakuna mtu anaweza kuinua kichwa hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unapata hakuna hata mmoja mwenye ameajiriwa, wote ni vibarua. Haya mambo yalitawala kwenye Biblia kama unayaona leo, yalianza zamani kwenye Biblia. Pembe zinainuliwa zinakamata. Kama ni juzi Ijumaa, wakati nikiombea mtu hapa, akasema ya kwamba sisi ni pembe nne tunatawala mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sisi ni pembe nne tunatawala mtaa, na majina yetu ndo haya. Wa kwanza anajiita Dragon, wa pili anajiita Felta, wa tatu nilimsahau jina, wa nne anajiita Metaya. Majini ambayo yanatawala mtaa. Mtu akiomba wanamnasa, wanamvamia, wanamharibia mambo yake, wanampa madeni, wanampa masumbufu, wanampa magonjwa, wanampa ukame wa kuomba, wanampa kila aina njia ya kusumbuka. Kama yuko kwa ndoa, wanakosana na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, mbona ulimkamata huyu? Akasema huyu alikuwa anaomba na sisi tupembe nne tunatawala mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mipaka ya maombi. Mitaa tunaishi kuna maroho tawala mitaa. Na kwa sababu kuna maroho tawala mitaa, unaona ya kwamba unaweza ukafika mahali ukaanza kuomba ukapata maombi hayaendi. Kumbe kuna lipembe tawala linatawala kwa mtaa, linavunja maombi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa ambaye tangia hame nyumba fulani ameingia kwenye ile nyumba, network ya maombi ikafungwa. Kwa sababu gani? Kuna maroho hufunga mipaka ya mtu hata ya maombi. Kuna maroho hufunga mipaka ya mtu hata ya kiroho, hata ya kwenda ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maroho utawala ikafunga mipaka ya mtu hata kutopata kazi kubwa. Kuna familia mpaka leo wazazi wao walikuwa na kazi kubwa. Asifiwe Yesu. Wazazi wake walikuwa na kazi kubwa, lakini hao watoto wote hawako kwenye kazi kubwa hata mmoja. Hakuna mwenye amerithi, kwa sababu kuna maroho imekuja ikablock mipaka ya wazazi. Asifiwe Yesu. Ikiwa mtu hurithishwa mipaka ya wazazi, vile vile kuna roho hublock mipaka ya wazazi isipate wana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unapata kweli? Kuna kitu unateseka katika maishani mwako. Ushawahi jiuliza, ushawahi geuza macho yako ukatafakari kule nyuma kwa wazazi, je, kuna mtu alipitia hali hii? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unang'ang'ana kutopata kazi, lazima kuna mtu kwa familia aling'ang'ana hakupata kazi. Kama sio kwa familia, kuna mchawi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alienda Babiloni. Babiloni kulikuwa kuna limungu linaita Ufalme wa Wajemi lilikuwa linazuia majibu ya maombi. Akiomba maombi yanazuiliwa, mipaka inawekwa, hakuna mtu kupokea muujiza wake. Na mpaka leo kuna makanisa imewekewa blockage na maroho ya giza, watu wasipokee miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanalalamika, mbona sipati miujiza? Inaweza ikawa pepo alifunga anga ya hiyo kanisa, watu wasipate miujiza. Danieli aliomba, asingeenda siku 21, asingejua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini kuna maroho huweka mipaka ya mtu asipate majibu. Maana mwanadamu akipata majibu anaenda kwenye ng'ambo nyingine. Sasa roho nazo husimama. Jana usiku nimekuwa nikiongea siri hapa ndani usiku, nikiongea zile siri za mapepo vile venye wanafanya, na hatukuchukua muda, anga zilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yale maroho yalifunga safari yakamua yanakuja hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walikuwa hapa jana si wanajua vizuri. Ilikuwa kidogo hiyo mtafaruko mkubwa sana, maana hatujafanya kelele usiku, lakini ile jana watu walishindwa kujizuia kwa sababu watu waliona pepo na macho haya. Mzee Amani Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee alisikia haja tu ya kutoka nje kwenda, na alipotoka hapo nje tu alikutana na wao. Macho haya si ndoto, macho haya. Na alibadilika akili akawa mwenda wazimu saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alibadilika akili akawa mwenda wazimu. Sasa akawa hajielewi. Hata mara ya pili alishika njia. Ulienda ukamwokota wapi yule kijana? Ulienda ukamwokota wapi mzee? Ametoka yule kijana. Aliokotwa huko akienda huko. Anafika huko naye paka yuko huko. Alibadilika akili. Lakini ni baada ya kwamba nilikuwa nimeongea siri. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimesema zile siri za vile mapepo hufanya. Na nikasema ulimwengu wa giza huanza maombi saa 5 mpaka mwisho saa 9. Pepo, Freemason, Devil Worshipper, Illuminati huanza ibada zao saa 5 usiku. Kila siku. Wachawi huanza kuruka saa 6 mpaka saa 9:30. Ndio waanza kazi zake. Hii ndio maana unaona ya kwamba kuomba kwa Mkristo masaa saa 9 ni ngumu. Kwa sababu wale huwa wameshaamka mapema, wamefunga anga. Na wakifunga anga, ukitaka kuweza kuomba yale masaa ya asubuhi inabidi ujikane mwenyewe. Maana hiyo saa usingizi huwa mtamu. Hapo ndo hala kuzimwa simu, tolewa beti zikatupwa nje, mtu akalala wakati alamwagilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile anga huwa wameifunga. Kwa nini wamefunga? Hakuna kitu kina nguvu kama maombi ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Niliposema hizi siri, pepo walifunga safari wakaamua kuja hapa mahali. Ilikuwa kibarua hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kibarua kikubwa. Mpaka hapo ndo nilitumashwa message nikaambiwa tunafanya kelele. Na hatujawahi fanya kelele. Hakujua kwamba kuna watu walikuwa wamebadilishwa wamekuwa wenda wazimu hapa. Nilikuwa ninifanyeje kama mchungaji? Bwana Yesu asifiwe. Mzee, watu wameingia mzima hapa, ghafla abadilishwa amekuwa mwendo wazimu. Kama mchungaji ufanye nini? Inabidi uombe mtu afunguliwe hata kama ni usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamfungua akamregesha akiwa salama. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba hapo tunajifunza kitu ya kwamba nilipogusa mipaka yao walisimama. Kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Alikuwa kwingi sehemu nyingi, lakini alipotaka kuingia Dameski, mipaka ya Dameski hakuweza kuingia. Mipaka ni kitu cha muhimu, cha muhimu sana. Alipotaka kuingia Dameski akaue, alipigwa na upofu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya Dameski kulikuwa na mtu ambaye amelinda mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo kuna watu network zao za maombi zimefungwa. Mpaka leo kuna mtu amefungwa mipaka ya kuzaa mtoto wa kiume. Anazaa wasichana peke yake, lakini wa kiume hazai. Maana kwa familia walizaa wasichana watupu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupatie ushuhuda ulio hai. Na uzuri mamangu mzazi yuko hapa. Mamangu mzazi huyu, kuna first born wetu, yeye alioa kimbele na alizaa. Na moyo mamangu alikuwa anatamani azaliwe na mtoto wake. Lakini upande wa Kwetu sisi kwa kina baba hakuna kizazi cha wasichana, na upande wa kina mamangu hakuna kizazi cha wasichana. Mamangu wako wawili wavulana kule kwao, wavulana ni wawili, wavulana ni wawili, wasichana ni wengi kweli kwa kina mamangu, lakini kwa kina baba wasichana ni kidogo. Sasa mamangu alitarajia kuzaliwa na yule first born wetu, aliweka moyo wake hapo mpaka mwisho, alimaliza kizazi, hakuzaa msichana. Bwana Yesu asifiwe. Mipaka, naongea kuhusu mipaka. Akafunga kizazi, mwisho watu wangapi? Watoto watano, hakuna msichana, hakuna msichana hata mmoja. Sasa ikawa bado mimi, nami nikawa nimefunguka macho naangalia, nikamwambia mama yenu kwamba nitaomba Mungu atupatie msichana. Tukashikana mkono na mama yenu, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unipe msichana. Tukaomba. Wakati huo tunang'ang'ana, hatupati mtoto kwa miaka 5. Hatutumii kinga yoyote, lakini hatupati mtoto. Mama hajui kwamba sisi tunapata shida ya kutopata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata yule wa kwanza mvulana, wa pili kafunga, hakuna chochote. Tunang'ang'ana, mama anasema nyinyi kupanga tu, kupanga tu. Lakini nikaomba Mungu na Mungu akavunja mipaka, nikazaa mtoto msichana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mama ukafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Najua moyo wake ulifurahi, maana alisubiri kule kwingine akatajwa kule kando kando, lakini kwa uzao wake hakutajwa. Lakini Mungu akasikia maombi yangu, nikazaa msichana. Na haya mambo yapo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa somo yako hakuwa na kizazi kabisa, unajipata unasumbuliwa kutopata mtoto kwa sababu mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa somo yako alikuwa mganga, ile mikoba inakuja inajitokeza kwako wakati wewe unataka kuishi maisha yako mazuri, mtu mzuri asiye na shida na mtu, ile mipaka yako inakuwa shida kuingia kwenye hatima yako, maana yale maroho ya kiganga huwa yanakudai uende uwe mganga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie mwenzako, muulize ni nini, mipaka gani inakusumbua kwa maisha yako? Na hii mipaka ndiyo inasumbua mtu mpaka leo. Wewe chunguza hii Kenya ya leo. Kuna former president mmoja wa kwanza Kenya anaitwa mzee nani? Uhuru, Mzee Jomo Kenyatta, sio? Alikuwa rais. Alipokuwa rais, unaona mtoto wake naye amekuja akawa rais. Bwana Yesu asifiwe. Bila hata kung'ang'ana akawa rais. Wacha niwapatie jambo lingine, niondoe microphone. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nielewe vizuri kuhusu mipaka. Sijui nitaongeleaje hapo maana ndio. Bwana asifiwe. Ama amepata ufunuo? Kuna baba mmoja ambaye alikuwa na huyu mzee Jomo Kenyatta, walikuwa karibu kwenye serikali pia ya Moi. Huyu mzee alikuwa anaitwa Jaramogi. Alitamani kuwa nini? Na alikuwa rais. Huyu baba aliyekuja kutamani kuwa rais amewahi kuwa rais. Naongea kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Si ujipigie makofi kumbe umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda uelewe namna hiyo, ndio neno likuponye ujue unapong'ang'ana. Ukiona haviendi, tafuta nabii wa Mungu akufungulie mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa unajua mtu anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ana shida kama nilivyotangulia kwamba mipaka ya mtu hasa huanza kwao kwa kuzaliwa. Ibrahimu aling'ang'ana pale kwao apate mtoto. Wakati Bwana aliposikia maombi yake alimwambia, toka hapo kwenu uende mpaka ile nchi ambayo na kuonyesha, nami nitakubariki na nitalikuza jina lako. Hayo maneno ni mazito sana. Nitalikuza jina lako. Jina linatokana na ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Lile jina la katikati umepewa linarithi vitu kwa ukoo, na hilo ndilo huzuia mipaka yako isiweze kuenda zaidi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nafungulia watu mipaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona washaanza kukamatwa hapa. Leo nafungulia mipaka watu hapa.
Asifiwe Yesu. Kuna watu mnang'ang'ana hapa lakini hamjui nini kipo. Lakini mipaka ikifunguliwa, mara hiyo hiyo unajipata unarithi baraka zako. Mwacheni hapo hapo. Asifiwe Yesu. Mwacheni tu hapo. Umepata kuelewa? Kwa kila kitu duniani unachong'ang'ana na kutafuta nacho, mulika mipaka yako. Hata kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napeana new revelation nyingine. Angalia wale wachungaji ambao mpaka leo ni wahubiri wakubwa zaidi hii Kenya nzima ama dunia nzima. Mmeshawapata majina yao, si ndio? Ndio niende kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachungaji wanasikika leo. Swali langu ni, ushamsikia alikuwa chini ya mtu? Chini ya pasta fulani? Walianzisha wenyewe huduma zao, ministry zao. Bwana Yesu asifiwe. Walianzisha ministry zao. Kwa nini wale wenye, kuna watu, kuna wahubiri wana huduma kubwa kubwa lakini ako chini ya mtu? Mbona hainuki? Kwa sababu kama apostoli mwenyewe hakufika huko, wewe kufika huko inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona yule mtu mwenye amepanda amesikika, hakuwa chini ya mtu, amepanda peke yake, akapanda peke yake. Kwa sababu kuwa chini ya mtu, hata huduma ikiwa baba hakufika hapo na wewe unang'ang'ana uende zaidi ya hapo, inakuwa ni ngumu. Yesu alisema yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Mwalimu kama alikuwa mzinifu, Bwana asifiwe, mwanafunzi naye anakuwa mzinifu. Mwalimu kama alikuwa mwizi, mwanafunzi naye anakuwa mwizi. Ile mipaka ya kutokuwa mwizi inakuwa ni shida. Nasema leo navunja mipaka hapa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa somo yako alikuwa mganga na imefikia wakati sasa wewe naye unataka usiwe mganga, mpaka mipaka ivunjwe. Ikivunjwa ile mipaka unakuwa mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikavunje mipaka, niombe maombi ya kuvunja mipaka hapa, kwa sababu hii kitu imetesa watu wengi hii dunia. Mtu anakwambia mimi nimechumbiwa na nimeachwa, nimechumbiwa, nimeachwa. Ukimuuliza baba alikuwa na ndoa, anakuambia hakuwa na ndoa. Kama hakuwa na ndoa, bila shaka alichumbiwa pia naye akaachwa. Sasa imekuja imekuwa transferred kwa mtoto, inatesa yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi na kazi kubwa. Asifiwe Yesu. Kuna kazi na kazi kubwa. Ikiwa wazazi walikuwa na kazi alafu mpaka wakaisha hivyo na ile kazi, hawakupata kazi kubwa, alafu na wewe unakuja ukitamani upate kazi kubwa, inakuwa ni ngumu mpaka mipaka ivunjwe ndipo uweze kwenda kwenye ile ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Umejipata uko wapi? Asifiwe Yesu. Kuna mama mmoja hapa alinishuhudia ushuhuda hapa, akaniambia mtoto wake aliwahi safiri kwenda nje. Alafu alipoenda kule nje akatarajia yule mtoto atajenga nyumba, atabadilisha familia vizuri, lakini alienda akarudi bila kutengeneza chochote. Unaona hiyo hali hiyo. Mwingine chini yake akitaka kuenda ataenda mzuri, lakini akitaka kutengeneza mambo nyumbani, asipovunja mipaka inakuwa ni shida kutengeneza mambo kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Ikiwa mwalimu hakujenga, mwanafunzi naye hataje na hatajenga kinamna hii, atapata shida. Akipata pesa mikosi, akipata pesa kunatokea jambo lingine. Yote 19 ni kwamba asifikie mahali kwenye mwalimu, asipite pale mahali kwenye mwalimu alifika, asipite hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi leo nimesimama hapa kwa vita kufungua mipaka ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nafungua mipaka ya watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uliambiwa usipite hapo, unang'ang'ana, hauendi, unatafuta viwi kwa geti, watu wanachukuliwa, wewe unaachwa. Naangaliwa Kana kwamba mtu hakuoni. Nakupa sura ya kuangaliwa leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unatumana application zinaangaliwa, yako inakatwa katwa inawekwa kwa dustbin. Wengine wanaitwa, wewe unaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo narusha bomu hapa, itakamata dokumenti zako popote zinaenda, zitaangaliwa tena zirudiwe mara mbili, na waulize huyu mtu ni nani, anakaa familia, hebu mpigie simu akuje. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasomea kazi kubwa ambayo mzazi hakupata hiyo kazi, ambao hakusomea hiyo kazi, ukajipata wakati wa kutafuta kazi na kuwa shida, kwa sababu mipaka. Wangapi wananielewa hiyo point? Bwana Yesu asifiwe. Babangu alikuwa engineer, mechanical engineer. Nilienda nikajaribu kusomea kazi ya electrical, kazi ya stima. Mamangu ni shahidi. Nilipewa pesa na mamangu nikasomea kazi ya stima. Mama, nilimaliza kazi ya stima. Bwana Yesu asifiwe. Maana haikuwa kule kwa ukoo. Kapigwa katikati, kaachana naye. Leo hii nikaja nikamwomba Mungu anipatie ile kazi ya babangu ya ufundi. Leo hii nimeajiriwa ni fundi bila hata makaratasi yote. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotafuta pesa ya kwenda kubuku mtihani ya kusomea ile kazi ya mechanical, pesa hata nilipewa na dadangu, mamangu ni shahidi. Alinipea mwenyewe bila hata kumuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliniambia njoo chukue, maana mipaka iwazi, lakini ingekuwa imefungwa angeniambia sikupi. Ndio maana wakati wa kusomea stima ilishindika. Naongea kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, pastor anaongea kuhusu mipaka. Na ninaamini Mungu ya kwamba hapa hiyo mipaka ndio inasumbua maisha yako. Hiyo mipaka ndio inatatiza maisha yako. Ikiwa baba alisema hautaolewa, baba alisema hautaolewa, alikuwekea mipaka. Yeye ameoa alafu anakuambia hautaolewa. Unapata ukija ukiolewa, lile liroho linainuka linazuia mipaka ambayo mzazi alisema. Na kuna watu hapa mlinenewa maneno na wazazi wenu, usiolewe, na mpaka leo mko kwa ndoa lakini mko hapo tu. Lakini unajua hauko hapo. Bwana asifiwe. Uko hapo tu jina. Uko hapo tu jina, lakini uliondoka zamani. Maana yale maneno yananing'inia. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa ndoa lakini umesimama unataka kwenda. Leo nakuketisha kwa ndoa, uketi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako umekanyaga lift hapa. Mwambie huyo umekanyaga lift hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yule somo yake alikuwa mganga na hakuzaa. Ameteseka almost miaka 15 hapati ujauzito. Ndoa amevurugwa karibu bila kifukuzwa hasa hazai. Asifiwe Yesu. Amebeba ujauzito hapo. Pigie Yesu makofi. Kwa hii madhabahu. Bwana asifiwe. Mwezi ni wa pili huu, mjamzito wa Yesu aliye hai. Amezunguka, ameombewa kote mpaka amenyosha mikono. Ametoa pesa kuvunja madhabahu mpaka 10,000. Amevunja madhabahu 10,000 na hakuna chochote. Lakini uchawi wa nyungu, ganga kapigwa pindu. Si mlikuwa ile siku alisema hapa? Akasema haya naenda na bebe. Si amebeba. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako bado wewe. Si umesikia wengine wamepewa ploti za bure hapa? Maana nimesikia hata hakushangilii ile shuhuda. Amepewa ploti ya bure, njoo ujenge hapa. Na juzi nilisema huu mwaka before ufike December kuna watu mnaishi maisha ambayo si ya kawaida. Bwana asifiwe. Na nasema hivi kabla nisisahau. Unaona kabla ifike tarehe 1, asifiwe Yesu. Kabla ifike tarehe 1, tafuta sadaka ujimwambie Bwana ni asante kwa yale umenitendea. Hata kama bado, jimwambie Bwana ni asante. Alafu uone mwaka ujao kama utapita nayo hali. Bwana asifiwe. Roho Bwana akwambie kile kiwango. Njoo mwambie Mungu asante kwa yale umenitendea hata kama bado. Na kama bado utaona zile nguvu zilizo ndani ya kushukuru. Bwana asifiwe. Yesu alipopelekewa mikate 5 na samaki wawili, aliwauliza, si muwape na nyinyi chakula? Wakaambiwa kwa hazina hakuna kitu. Yesu akauliza watu ni wangapi? Akaambiwa ni 5,000. Hiyo hali ilimzidi akili. Piga mahesabu hakuna kitu. Alifanyaje? Aliinua juu akasema, nakushukuru Mungu utupaye riziki kila siku. Akashukisha chini. Aliposhukisha chini, hawakuwa watano wala hawakuwa mikate Miwili. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za kushukuru. Yaani kushukuru na bado hajafanya yule Mungu. Ni kana kwamba unamshikisha haya Mungu. Na Mungu hashikishwi haya. Utavuka ile Januari tarehe 2 kaa tarehe 3 simu wapigiwa. Njoo kazini. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hadhihakiwi, alisema nijaribuni muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ile mipaka itafunguliwa. Natamani Mungu mwaka huu kabla ufike Januari, mtu avuke na mapito mengine tofauti. Mtu avuke na mipaka mingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Katika ukoo wetu hakuna mapasta. Hata sijasikia pasta nani. Kwa ukoo wetu akina babangu. Lakini Yesu ameniita huko. Alivunja mipaka akaniita ni pastor leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza mamangu ile miaka nilikuwa naishi kitambo, umuulize kama alikuwa anadhania atakuja kwa pastor, atakwambia hata sikuwa na habari. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia hata sikuwa na habari kwa mtoto huyu alikuwa anapitia shida zote. Lakini Yesu akavunja mipaka mpaka leo. Jini limetumwa kule liwe mamangu, lilitoka hapa. Asifiwe Yesu. Bwana akufungulie mipaka, upige madhabahu za kwenu, zikuachilie, ufanye mambo ambayo familia hajafanya. Bwana Yesu asifiwe. Uende nchi ambayo baba hakuenda, na wewe uende tu. Bwana Yesu asifiwe. Uzae watoto ambao hata wazazi wako hawakuwazaa. Uzae tu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na afya ambayo hata kwa familia yenu hakuwa. Mimi naomba muwe na vitambi. Bwana asifiwe. Pasa ndiye awe hivi alivyo, lakini wana wawe na vitambi. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ndani ya moyo wangu muwe na vitambi wa kwenda nje, aende nje katika jina la Yesu. Aishi kule nje mpaka mwisho aseme nataka babangu pia naye aje huku nje atusalimie na mamangu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe Masai, uwe Mgiriama, uwe Mjaluo, uwe Mbaluya, sina habari na hiyo. Mimi najua kabila moja ya Yesu Kristo. Vile umekanyaga lift upandishwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu hufanya kazi kwa mtu ambaye ni mchafu, si kwa mtu msafi. Na leo hii tumevurugwa na ulimwengu wa giza. Mipaka imefungwa, pembe zimetawala. Unaenda kwa ofisi unauliza passport yangu namna gani, naambiwa bado. Ukiangalia wenye mliapply nyote Kibera zao walichukua mapema, lakini yako ndo bado. Maana mipaka inafungwa, mipaka imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu tokea aachilie miujiza kwenye hii nyumba hajawahi bagua mtu, hajawahi pendelea upande fulani. Kila upande unabarikiwa kiaina kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja jana akaniambia, Pastor, kesho sitakuwa kanisani, lakini nimeolewa na bwanangu, amezalisha watoto wawili, amenifukuza kama ujuavyo. Umeniombea Bwana arudi. Nimeishi nikiwa nahudumia watoto wangu toka niwazae dunia hii, nawahudumia mwenyewe. Lakini kwa mara ya kwanza toka uniombee, leo hii nimetumiwa pesa 5,000 hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanaambia nimetumiwa pesa 5,000 hapa na mzee wangu. Mpaka machozi yananitoka, najiuliza, yani kwa mara hii ya kwanza ametuma 5,000 na nifanye shopping ya watoto na yangu. Akaniuliza, dadi unasemaje hapo? Nikamwambia hiyo ni ile wingu ilionekana na Elisha. Akasema mwambie Ahabu ashuke, mvua yaja. Nikamwambia hiyo ndio hiyo, ndoa yaja. Bwana asifiwe. Kama ametuma pesa tofauti gani na kuja yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako bado wewe simama na miguu yako. Nani aliyefunga mipaka ya maisha? Nani aliyefunga mipaka ya kazi ya? Amini Mungu aliye hai. Naomba ubebe imani tu, nitaomba hata ukiwa huko nyuma nitaomba. Kuna mipaka inaenda kufunguliwa. Yule aliyekuwekea mipaka usizae, aliyekuwekea mipaka usiweze kuwa na afya njema, aliyekuwekea mipaka usipate kazi, aliyekuwekea mipaka ya kwamba Usiweze kwenda nje ya Kenya. Leo nitaomba kufungua mipaka iliyofungwa. Hata kama walioongea walikufa wakakuacha unang'ang'ana tu, hauwezi enda popote, naifungua leo hiyo mipaka kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka yule mzee mwenye uko pale kwa Sunday school akaweze kuchukuliwa aje hapa. Kuna roho moja inaitwa nyoka imemwachilia. Sasa bado nyingine. Mtamleta hapa kwa madhabahu. Mlaze tu hapo. Fungua moyo wako ninapoenenda kwa maombi. Beba imani. Nitaomba kufunguliwa mipaka. Na Mungu ni wa maajabu. Jana jioni nilipigiwa simu hapa. Kuna watu wana safari za kwenda nje hapa. Wamekuwa waking'ang'ana haviwi. Jana jioni nilitafutwa kwa simu na agent fulani akanambia, nimemtafuta mtu fulani ambaye ni mshirika wako, lakini sikumpata kwa simu. Lakini hebu jaribu kumwelezea kwamba visa imetumwa, anatakikana Monday aende akafanyiwe medical, asafiri. Bwana asifiwe. Hapa hapa, si mwingine, hapa hapa. Iko hapa hapa. Hata hana habari sasa, ndio nampa habari sasa. Monday kesho anaenda kufanyiwa medical. Visa imetumwa kutoka nje imekuja huko. Bado nini? Bado medical aende. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Yule mwenye safari za nje asubiri. Kitoka hapa akajiandae tu kwenda tu. Hakuna pingamizi zingine. Hamkuchukua mkeka akaketi hapo. Unaweza kutembea mwenyewe? Ampandisheni hapa tembee mwenyewe. Hiyo miguu imeachiliwa. Sogezeni kile kiti pale mbele. Naipenda damu, damu ya Yesu. Naipenda damu, damu ya Yesu.
Naipenda damu, damu ya Yesu. Naipenda damu, damu ya Yesu.
Naipenda damu,
Naipenda damu, damu ya Yesu. Naipenda damu ya Yesu.
Naipenda damu,
Naipenda damu, damu ya Yesu.
oh,
Naipenda damu, damu ya Yesu.
eh. Naipenda damu, naipenda
Naipenda damu, damu ya Yesu. Naipenda damu, damu ya Yesu.
oh, oh. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu, ijulikane,
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
oh,
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
mwenye uwezo,
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Ijulikane,
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
julikane,
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Julikane,
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
julikane Baba,
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Julikane
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
oh, mwenye nguvu,
Na ijulikane kwamba
mwenye uwezo,
Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa
Baba, uvunjaye mwamba,
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
ijulikane Yesu, ijulikane
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Ijulikane,
Ijulikane kwamba upo Mungu wa
ijulikane, Yesu
ijulikane kwamba upo.
julikane.
Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo.
Hey. Oh.
Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo.
Mwenye uwezo, oh.
Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo.
Mungu wa Eliya, hey.
Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo.
Ijulikane
Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo.
Yesu,
Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo.
ijulikane Baba, ijulikane
Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo.
yeah. Oh.
Mungu wa Eliya,
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya msalaba inaondoa mipaka yote. Damu
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
damu ya Yesu, damu ya msalaba yaondoa machawi yote. Damu
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
damu yaweza mambo yote.
Inaweza mambo yote.
Damu yavunja uchawi wote.
Inaweza mambo yote.
Damu yaweza mambo yote.
Inaweza mambo yote.
Damu yaweza mambo yote. Damu,
Inaweza mambo yote.
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Yesu ni wewe uvunjaye miamba, ni wewe Baba, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hey, Baba, ni wewe uinuaye maisha, ni wewe Baba, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hey, Baba, ni wewe ufunguaye nyota, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Roho wa Bwana, ni wewe ufanikishaye, ni wewe Baba, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hey, Baba, ni wewe unayeweza, ni wewe Baba, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe mfalme wa amani, ni wewe Baba, ni wewe Bwana
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu. Ni wewe Yesu, mwanzo na mwisho, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yes. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh,
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
nimekukimbilia ewe Yesu, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nisiaibike,
Milele, nisiaibike milele.
nisichekelewe na ulimwengu,
Milele, nisiaibike milele.
nisichekelewe na majirani,
Milele, nisiaibike milele.
Baba nisiaibike.
Milele, nisiaibike milele.
Oh, Baba kwa maisha yangu, Baba nisiaibike.
Milele, nisiaibike milele.
Baba kwa mipango yangu,
Milele, nisiaibike milele.
Yesu kwa watoto wangu, Baba nisiaibike.
Milele, nisiaibike milele.
Baba kwa safari Yangu
Milele, nisiaibike milele.
Baba, kwa afya yangu.
Milele, nisiaibike.
Achilia moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Roho wa Mungu mwenye nguvu na uweza wa kipekee, tawala mahali hapa, uvunje mipaka yote. Aliyestahili kwenda ng'ambo aende ng'ambo, aliyestahili kuishi maisha mema aishi mema. Roho uvunjaye kiambazi, Roho uondoaye utatu, Roho uvunjaye ufalme wa Ajemi, tawala mahali hapa, tawala mahali hapa, tawala mahali hapa Jehova. Aliyezuiliwa kazini, aliyezuiliwa asipate promotion, aliyezuiliwa asipate kizazi, aliyezuiliwa asiende nje ya Kenya, aliyezuiliwa asipate kazi nzuri, katika jina la Yesu. Aliyezuiliwa asiweze kupata afya, kizazi, ndoa, Roho wa Mungu ulipizaye kisasi, tafuta Baba, tafuta kwa maisha ya wanao, tafuta Jehova, tafuta Roho wa Mungu, tafuta Roho wa Mungu. Imekupendeza mchana wa leo, kila kusudi la uovu lifichuliwe, kila kusudi la uovu lifichuliwe, na jina lako Yesu litukuke maishani mwanao mchana wa leo. Wewe ni mfalme, tena wewe ni Bwana wa uzima, tena wewe ni mponyaji, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, uvunjaye mipaka yote. Tawala, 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 tafuta hata kama nyota iliibwa. Yesu simba wa kabila ya Wayuda, tafuta, tafuta Roho wa Mungu, itafutwe. Fungua moyo wako, inatafutwa tu, inatafutwa, inatafutwa hiyo mipaka, itafutwe na ishikwe mateka. Achilia moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Roho wa Mungu, pokea sifa milele, pokea sifa milele, pokea sifa milele. Jitwalie nafasi sasa ndani ya maisha wanao hawa, ndani ya maisha wanao hawa. Kila mwanadamu ulimuumba na nyota, kila mwanadamu ulimuumba na maisha ambayo aishi, kila mwanadamu ulimuumba na mipaka ambayo atawale duniani. Ndiposa ukasema nimeumba mwanadamu, enendeni mka